Wa kibriyaihi, na kibri alichonacho, maana Allah ndo mwenye kibri, hapaswi mtu mwingine kuchukua sifa hiyo. Kuna hadithi al-Qudsi imekuja, Mtume anasema, Allah anasema, Mtume anasema kwa kunukuu maneno ya Allah, Allah mtukufu anasema, alkibriyau ridai walazamatu izari faman nazani wahidan minhuma qadhaftuhu fi nnari. Kibri kwangu ni kama nguo yangu ya juu, rida ni nguo ya juu, walazamatu na ukubwa utukufu, izari ni kama nguo yangu ya chini. Faman nazaani wahidan minhuma, kati yenu atakayenipokonya moja kati ya mavazi yangu hayo mawili, kadhaftuhu finnari, huyo nimeshamtia motoni tayari. Binadamu ujivishe sifa ya kibri, hiyo ni sifa ya Allah, hupaswi kuwa na sifa hiyo. Binadamu upende kuvaa vazi la utukufu, hiyo ni sifa ya Allah, hupaswi kuwa na sifa hiyo. Hao waliopewa huo utukufu kama tulivyosifiwa hapa, hawakuwa wakajivuna kwa sababu ya utukufu waliopewa. Walijiona ni waja wa kawaida, wanachanganyika na watu wengine. Na nyinyi wenyewe mna ushahidi juu ya hilo mkisoma maulidi au mkisikiliza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhibbu alfuqaraa walmasakina, alikuwa anawapenda watu mafukara na masikini. Yajlisu maahum, kwenye vikazi anakaa nao kwa maongezi. Wayaudu mardahum, akisikia fulani masikini fulani anaumwa anakwenda kwake kumkagua. Mtume wa Mungu anaenda kumkagua mtu mnyonge wa kawaida, mgonjwa. Wayushayiu janaizahum, mtume wa Mungu mtukufu akisikia muumini wake kafa anaenda mazikoni. Lakini ukafa wewe mheshimiwa hapa, atakuja mawe. Yeye akipita hiyo njia hutakiwi kuikaribia, lakini ndo anaambiwa ndo kiongozi wako, hata hana habari na wewe. Hao viongozi walikuwa wanakuwa wanajua wana majukumu ya kuwasimamia watu, wanaumwa na shida zao, umasikini wao, maradhi yao na kila kitu chao. Sasa mtu kuvaa sifa ya kiburi au sifa ya kujiona yeye mkubwa kuliko wengine, haya ni mambo, ni sifa miongoni mwa sifa za Allah. Upaswi kuwa na sifa hizo wewe, zisikupe wewe jeuri. Hata ukipewa ukaitwa mheshimiwa lakini ogopa kuitwa sana mheshimiwa. Mfahamiana eh? Naitwa mheshimiwa jaji, wakati hukumu unazotoa hata Allah hazipendi, hakubaliani nazo. Lakini kwa hapa we mheshimiwa, mheshimiwa jaji, mheshimiwa hakimu, mheshimiwa nani. Sasa alkibriya uridai, kibri ni kama nguo yangu ya juu, kajitupia vile ubega. Wala azamatu, na ukubwa, utukufu, izari ni kama nguo yangu ya chini. Sasa hizi nguo nastahiki nivae mimi. Faman nazaani wahida minhuma, atakayenivua moja katika hizo nguo zangu mbili, akavaa kibri au akavaa ukubwa, kadhaftuhu finnari, huyo tayari nimeshamtupa motoni. Sasa wewe enjoy tu na maisha yako hapa kwa muda mfupi, mpaka siku zikiisha, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unakokwenda utakuta ulioyatayarisha mwenyewe, hakuna wa kukuombea. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, nani anaye uwezo wa kwenda kufanya maombezi mbele ya Allah bila ya idhini ya Allah? Haiko. Kwa hiyo hadha bayanun liazamatihi wa jalalihi. Aya hii au maneno haya ni ubainifu kwetu, tunabainishiwa ukubwa wa Allah na utukufu wake, wa kibriyaihi, na kibri alichonacho, sifa ya ule ubabe.
Bihaithu la yatajasaru ahadun ala shafaa, kwa sababu hatokuwa na yoyote kati yetu na ujasiri wa kwenda kufanya maombezi, kwamba kahukumiwa mtu aadhibiwe, atoke huyu mmoja wetu akaseme huyu simuadhibu kwa sababu hajakosea, alichokifanya kilikuwa kiko kwenye taratibu halali kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Mnanifahamu? Umefanya kazi yako kwa taratibu halali kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini nyinyi na nchi yenu na sheria zenu na taratibu zenu zimepingana na maamuzi ya Mola wenu. Mola wenu ndo jaji siku hiyo, anahukumu mmekosea, nani atakwenda kuombea? Mmefahamu? Tumikeni tu nyie, tumikeni tu mkitumwa, lakini mkumbuke na hili, kuna siku mtakwenda kuhesabiwa na kulipwa kwa kile mlichotumika. Atakuombeeni nani mbele ya Allah? Na Allah keshawatia hatiani, mmekosea. Illa biidhni lmaula, hakuna anaye ujasiri wa kwenda kuombea pasi na idhini ya Mola mtukufu. Yeye ndo mwenye kibri, ndo mtukufu, ndo mkubwa, ndo kila kitu. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah anayajua yaliyoko mbele ya watu, mbele ya viumbe wake sasa hivi. Ma baina aidihim ni kwamba sasa sisi tuko hai, tuna mipango yetu hii na ile, kukicha tu tunaenda mbio kukamilisha mipango yetu. Kwa hiyo haya ndo baina aidina, mambo ambayo tunayo, tunaenda nayo, tunayafanya, Allah anayajua. Wama khalfahum, na anayajua yaliyo kinyume na hapo, yalishapita zamani. Allah katupa kitabu kinazungumza habari za kina Adam huko na maisha yao na waliokuja baada ya Adam. Sisi hatujazaliwa, tunaishi hali ya kuwa tumewekewa kwenye akili zetu na kwenye mioyo yetu historia ya maisha ya watu waliotangulia. Tuna werevu wa kutosha kujua mwenendo wa maisha ya binadamu tangu huko zamani. Hayo ni mambo ambayo khalfana, yako nyuma yetu. Lakini pia Qur'ani inatupa mambo ya maisha yatakayokuja baadaye, baada ya ulimwengu huu kumalizika. Imetuwekea wazi hayo yote yako khalfana. Ma baina aidina ni haya tulionayo kwenye maisha yetu ya sasa. Kwa hiyo Allah ndiye anayefahamu ya nyuma na tulionayo sasa na atakayokuja huko mbele, bila ya kukosea hata kidogo. Aliyoyasema halitotokea jambo likaja tofauti na alivyosema, kwa sababu kasema kwa ilmu yake. Hivyo alivyosema ndivyo itakavyokuwa, vivyo hivyo. Ana ilmu ya kutosha ya mambo, habahatishi akisema, anasema kwa uhakika. Allahu ya'lamu ma huwa hadir, Allah anayajua yaliyopo sasa, yaliyopo hadhir mbele yetu, mushahad, yanayoonekanwa. Allahu ya'lamu ma huwa hadirun mushahadu lahum, Allah anayajua yaliyopo sasa, wanayoyaona watu, wanayoishi nayo. Wa huwa dunia, yani anayajua mambo ya dunia yetu hii tulionayo. Wama khalfahum, na anayajua yaliyo kinyume na hivyo, yani amamahum, yatakayojiri mbele yao huko baada ya dunia hii kumalizika. Watu werevu wanasoma, wanajua mambo ya dunia yao. Kila siku wamevumbua hichi, wamevumbua hichi, wanafanya hichi, wanafanya hichi. Lakini kuna mengine yanakuja baada ya wao kumalizika na kuondoka katika hii dunia. Allah yote anayajua yatakayojiri baadaye. Si tuko hapa, lakini anamjua kati yetu nani kapatia, nani kakosea. Anajua na mafikio yetu, nani wa peponi, nani wa motoni. Kasimlia kiasi cha kutosha kwenye kitabu chake. Wenye kujituma kukipitia, wakakihifadhi, wakakifanyia kazi, wanaishi kwa utaratibu ulionyooka wa sawasawa, hawatokosea. Mambo ambayo kasema amamahum huwa al-akhira, anayajua mambo ya akhira ya ulimwengu mwingine baada ya dunia hii kutoweka.
Faqad ahata ilmuhu bilkainati walawalimi, elimu ya Allah imezunguka nature ya ulimwengu mzima mbinguni na ardhini, na imezunguka viumbe wanaoishi kwenye hiyo nature. Anajua kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala, anajua elimu ya miamba, majabali, ardhi yote, mbingu nje yake na ndani yake. Anajua viumbe wake na yale yanayojiri nyoyoni mwao pia anayafahamu. Anajua kila kitu Allah. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa, wala viumbe wake hawawezi kukizunguka chochote kwa elimu yake. Yani hao wasomi wanaojituma katika elimu, wakasoma, wakafanya research, wakafanya hichi, hawawezi kugundua kitu kwenye elimu zao illa bima shaa, ila kwa kiasi atakachotaka Allah. Watu wa zamani walikuwa wanasafiri kwa vyombo vya mbao baharini, wanatumia tanga, kwa hiyo wanategemea upepo wa Allah. Upepo ukisimama kukawa shwari, mwendo na wao ndo hawana. Umefahamiana? Lakini sasa hivi kataka kuwapa hicho kinachoitwa teknolojia, mara wamevumbua hichi, mara wamevumbua hichi, mara wamevumbua hichi, mpaka wanasema na vidude kama hivi. Kidude mtu kashika mkononi, anaichezea dunia anavyotaka, anasema, anauliza, anauza, ananunua, anafanya kila kitu. Kwa hiyo kataka sasa wakati huu awape kiasi hichi, ndo kawapa. Pengine watakao kuja atawaongezea, atawapa na vingine. Kwa hiyo wa sasa wamepewa vitu ambavyo wa zamani hawakupewa. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, hawawezi watu kukizunguka kitu kwa utambuzi wake, kwa elimu yake, illa bima shaa, ila kwa kiwango anachotaka Allah. La ya'lamuna shay'an min ma'lumatihi, watu hawajui chochote katika maalumati za Allah, vitu vinavyopaswa kutambulikana na yeye Allah anavyovitambua, watu hawavitambui illa bima a'lamahum iyahu, isipokuwa watavitambua kwa kile kiwango ambacho Allah kawaelimisha, kawafahamisha kiasi fulani, basi kwa kiasi hicho ndo wataweza kufahamu. Ala alsinati rusuli, na watu huelimishwa kwa kupitia mitume, kwa kupitia maneno ya mitume wa Allah anaowatuma. Japokuwa hamtoweza kuamini, lakini elimu yote iliyopo sasa hivi watu wameivuna kutoka kwenye Qur'ani tukufu. Waislamu wao na makafiri wanapitia, wanasoma, wanashangaa, wanakuta maajabu, vinavyo maslahi na dunia yao wanachukua humu. Hawajavifahamu vizuri, wanajituma kufanya research kwa kuuliza wenye kujua, halafu na wao wakafanya research kwa kupitia nyenzo walizonazo. Wanapata faida ya duniani kwa sababu favorite interest yao ni dunia. Kwa hiyo wanatumia taaluma, maalumati zilizopo, halafu wananufaika na vile vyenye maslahi na dunia yao. Sisi wenyewe tulopewa hatunufaiki na dunia yetu wala akhera yetu kwa hichi kitabu tulichonacho. Qur'ani inasimulia mathalu alladhina humilu taurata, na si ndo alladhina humilu alqur'ana, mfano wa watu waliobebeshwa kitabu cha Taurati, walibebeshwa na wakalazimishwa wakisome na wayafanyie kazi yaliyomo ndani yake, lakini thumma lam yahmiluha, hawakutaka kuyafanyia kazi yaliyomo ndani yake. Sasa kitabu wanacho, lakini hawataki kunufaika na yaliyomo kwenye kitabu. Kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama punda aliyebebeshwa vitabu. Kwa hiyo wewe mtu una uwezo wa kusoma ukaongeza maarifa, lakini hutaki kuongeza maarifa yako, unakuwa ni kama mfano wa punda Hichi kitabu kwako wewe ni kama mzigo tu, umetiwa kwenye soji ukabebeshwa. Sasa punda kama kabebeshwa vitabu, hashuki njiani akasema ngoja nisome angalau kimoja niongeze maarifa. Kwa hiyo na kitabu na wewe unacho umebeba, lakini hukutaka wewe kubeba hichi kitabu. Bimaana hata kama umekisoma hunufaiki na yaliyomo ndani yake, utakuwa ni kama punda, hivi vitabu kabebeshwa tu avipeleke mahala pengine. Bisa mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayati llah, ni mfano mbaya sana aliyoupiga hapo Allah wa watu ambao wameletewa aya lakini wanaziendea kinyume, wanazikadhibisha. Ni mfano mbaya sana waliopigiwa. Kwa hiyo hawawezi watu kukizengea kitu kwa elimu yake ila kwa kiwango ambacho anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, ahata kursiyuhu, imezunguka kursi ya Allah bisamawati wal ardi, kuizunguka mbingu na kuizunguka ardhi. Libastatihi, kwa sababu ya upana wake, wasaatihi, na ukunjufu wake. Nimesema kwa ufupi katika darsa iliyopita na nirudie tena kwa ufupi. Kursiyu ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah. Sisi binadamu tumewekwa juu ya ardhi hii, ni ndogo mno ukiilinganisha na viumbe vingine au hizo sayari nyingine alizoumba Allah zinazotembea juu. Wa kullum fi falakin yasbahun, kila kimoja kilichoko katika faudha kwenye space kinaelea katika njia yake. Hakuna kitu kiko stationary kimetulia tu, vyote viko in motion, lakini hujasikia ajali. Umakini wa hali ya juu umetumika katika kuviweka vitu vingi, vinatembea spidi kubwa, lakini hakuna kilichokosea njia, vinasimamiwa. Ndio maana Allah akajitaja hapo juu kwamba yeye ndo Al-Qayyum, anasimamia kila kitu. Sasa ardhi hii, ukitoka kwenye hii ardhi, kuna vitu vingi hapo angani, zikiwemo hizo solar systems, kuna galaxies. Halafu ukitoka hizo galaxies, Allah anajua mwenyewe masafa yaliyopo. Hivi vyote viko chini ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo hivi vimezungukwa na hiyo mbingu ya kwanza, kama vile yai, unaona ndani kuna kiini cha njano kile, halafu kiini kile kimezungukwa na ute ule mweupe, mnafahamu hivyo. Ute ule umezungukwa na ile kava nyembamba kama ngozi hivi fulani au karatasi, ndo imedhibiti ndani ule ute. Halafu juu yake ndo kuna lile ganda gumugumu lile ambalo shika we hili yai, lakini kuna layers nyingi mle ndani. Kwa hiyo na hapa ardhi yetu hii na vitu vingine vilivyo karibu au jirani na ardhi, likiwemo jua, mwezi, nyota hizo na hivyo vitu vikubwa tulivyozungumza kwa ufupi, kwa muhtasari, galaxies, vyote viko chini ya mbingu ya kwanza. Hayo masafa marefu, eneo hilo ni pana. Sasa hilo limezungukwa na hiyo mbingu. Ardhi yetu tunaambiwa duara, lakini sisi tumekaa hapa Mtoni Kidatu tunasema huku ndo kaskazini, huku kusini, huku mashariki, huku magharibi, ndio eh? Lakini tukisema juu wapi, tunanyoosha vidole huko. Sasa kama ardhi duara imejikunja huko ikazunguka, na walioko huko chini upande wa pili, na wao wako kama hivi tulivyo, wao wataonyeshea huko ndo mbingu yao, huko wanakoona ndo huko wao watasema juu. Mnanifahamu? Ardhi iko hivi. Kwa hiyo wengine wako hapa, wengine wako huku, wengine wako huku, wengine wako huku, lakini huyu juu yake huko na huyu huku juu yake huku ndo mbinguni huko anaangalia, na ana mashariki yake na magharibi yake.
Vyote hivi vimezungukwa na hiyo mbingu ya kwanza, viko chini ndani ya hiyo mbingu. Ukiitoka hiyo mbingu ya kwanza, hatujui ule unene wake kutoka chini mpaka juu ni maili milioni ngapi, maana sio masafa madogo madogo. Halafu kuna nafasi ya wazi tena, ndio inakuja mbingu ya pili. Hiyo bila shaka itakuwa eneo lake kubwa zaidi. Si vimekunjwa vyote kwenye oval shape. Kuna mbingu ya pili, kuna ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, na vimetenganishwa na open space. Ukitoka hiyo mbingu ya saba ndo unaikuta kursi, na hiyo iko hivyo hivyo mviringo. Kwa hiyo imeenea kila kitu, vyote hivyo viko ndani, vingine vinavyosifiwa hii dunia yetu. Ukitoka kursi kuna nafasi nyingine, halafu ndo unaikuta Arshu Rahmani, ndo kiumbe kikubwa zaidi kuliko vyote, Arsh. Mnanifahamu eh? Kwa muhtasari iko hivyo dunia. Sasa wewe ukisoma Arrahmanu ala al-arshi stawa, vyote viko chini yake vilivyoko hapo. Anayajua ya huko mbali na ya huku kwetu chini ndani huku, na yeye ndiye controller, overall controller, Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kursi yake Allah imelienea, imetanda eneo lote la mbingu zote na ardhi ikiwemo. Ardhi ndo iko huku ndani ndogo tu, inatajwa kwa sababu sisi ndo tuko juu yake. Ukiambiwa ardhi na mbingu, ardhi ni kitu kidogo sana, hizo mbingu ni vitu vikubwa sana, viko huko juu. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, yani kursi ya Allah imelenea, limetanda eneo lote la mbingu na ardhi yake. Ahata kursiyuhu, imezunguka kursi ya Allah bisamawati wal ardi, imeizunguka mbingu zote na ardhi yote. Libastihi, kwa sababu ni kunjufu, eneo lake ni pana. Wasaatihi, tena limepanuka, limekunjuka, ni pana kunjufu eneo la kursi. Wasamawatu sab'u wal arduna, na hizi mbingu saba pamoja na ardhi zake. Binisbati lkursi, ukilinganisha na hiyo kursiyu moja, mbingu zote saba na ardhi zake ukilinganisha na hiyo kursiyu, tahliqatin mulqatin fil falati, ni kama gololi tu iliyodondoka jangwani, eneo la jangwa. Yani hiyo kursi na vitu vilivyoko chini yake, basi vilivyoko chini yake ni kitu kidogo mno kuliko hiyo kursi yenyewe. Ukisimama hapa kuswali, ukisema Allahu Akbar, hebu fanya imagination, fikiria mwenyewe. Masafa tu tumeambiwa kutoka hapa ardhini mpaka kwenye nyota ya Shira ni miaka 80. Itatugharimu sisi tuende kwa miaka 80 kwa kutumia spidi ya umeme. Spidi ya umeme mnaifahamu, zinavyotembea hizi electrons na proton. Yani kama inafungwa balbu hapa Masjid Sahaba, switch yake ikawekwe Marekani, yule jamaa akibonyeza tu pap, na hapa balbu inawaka. Lakini current imeruhusiwa kutoka kule kwenye switch mpaka ikafika hapa kwa spidi kama hiyo. Itatugharimu sisi miaka 80 kwa spidi kama hiyo ndo tufike kwenye nyota ya Shira. Na nyota ya Shira iko chini ya mbingu, na hizo mbingu unaambiwa ni kubwa zaidi kuliko hili eneo la hapa chini. Sasa hizo mbingu na hili eneo lililoko chini ya mbingu ni kama gololi tu ukilinganisha na hiyo kursi. Kursi ni kubwa zaidi, imezunguka. Sijui mnanifahamu vizuri? Haya,